Fix the system. Yes, fix the system. Nimekaa nimewaza nikasema, you know what? It's been almost 2 weeks. Watu wanasubiri this thing ipite tu under the rug. Amna official communication iliyotoka kuambia watu why vitu vilienda the way vimeenda mpaka leo hii. And that's problematic. Watu wametumia hela yao, watu wameinvest muda wao. Hii tabia ya kwamba we have to be obedient. Ukiquestion, wewe ni mkosefu. This is a problem. This is a problem. This is the problem. Fix the system. Mabadiliko ni kitu kigumu, si kwa sababu hatuyataki, bali kwa sababu hatujazoea. Watu hupenda comfort, routine, stability, things that feel safe, predictable, familiar. But here's the paradox. Tunataka maendeleo, tunataka progress, tunataka better, lakini hatutaki kubadilika. Iko ni kichekesho. Maendeleo ni kubadilika. Tunasema hivi ndivyo tumekuwa tukifanya siku zote, sawa, lakini je, hiyo imekufikisha wapi? Imetufikisha wapi jamani? Siku zote tukifanya vile vile alafu tunategemea matokeo tofauti. Si ndio definition ya insanity? Tunadai better, tunapiga kelele kwa maendeleo, lakini better kwa nani? Na tuko tayari kulipa bei gani? Kila ukileta idea mpya, ukisema let's think differently, watu wanakuangalia kama unakosea, wanainua guard, wana dismiss kabla hawajasikiliza. God, wanapenda kufanya namna hii, Jesus Christ, wanashambulia kabla hawajaelewa. Na hapo ndipo najiulizaga, hii si ndio sign ya kwamba tumeridhika na status quo iliyokuwepo, kwamba hii hali tulionayo sasa hivi ndo maximum yetu? Yani tumeamini, yani tunaamini obedience ni muhimu kweli. Na mimi kwa kitu naamini kwamba obedience ni muhimu, yes, very very true. Lakini kuuliza kwa nini sio disobedience, kuchallenge status quo sio disrespect, ni curiosity, ni kutaka kuelewa tu, ni kutaka kuelewa. Kama tunavyofanya inaleta mantiki, mbona hatuwezi kuyatetea kwa logic? Hatukubali tukiulizwa why? Tutetee basi kwa logic, tuongee, let's have a discussion. Tuna copy standards za developed places kwa spidi kali kali, lakini je, zinatuwakilisha? Tunapozichukua hizo standards, tunazibadilisha ili ikae kikwetu, kivyetu vyetu, au tunabeba kama ilivyo na kuifunga juu yetu kama koti la watu wengine? Kama vaa, it's gotta be tailor made. It's gotta be tailored. Angalia dress code for instance, na natania kuhusu koti hapa. Angalia dress code. Unaambiwa uvae fulani fulani ili uweze kuingia katika buildings fulani fulani. Hiyo tunaelewa. Lakini hiyo style wanatuambia ni ya kwetu au sio ya ancestors wetu? Ancestors wetu walikuwa wanavaa hivyo. Ni ya system nyingine entirely. Na bado tunasema tunataka kudevelop. Una develop kitu gani? Una develop kitu cha watu wengine au tuna develop cha kwetu? Tunaweza kuintegrate ya watu wengine, lakini ni cha kwetu tunakiendeleza. Sasa tukichukua cha wengine, I don't think tuna develop ya kwetu. Lakini sisi tunataka kudevelop kwa kuvaa za wengine. Tunasahau sisi ni nani. Tunazika mila zetu pole pole kwa jina la professionalism. Lazima uonekane professional. Hawezi kuvaa kaptula, hawezi ukawa na nywele kama hizo, hawezi ukawa vaa kofia unaingia sehemu fulani. Kwa nini? Ukiangalia locks zimetoka Afrika. Nisiingie huko, nisiingie. Wala hii hapa sio ya huko. Hii sio story ya basketball peke yake niliyokuwa hapa. Si ya ligi tu, ni ya system nzima. Ndio maana silaumu watu. Yani for instance, silaumu mtu mmoja. Nalaumu structure, nalaumu hizi systems zilizojengwa juu ya uoga, zisizopenda maswali, zisizotaka accountability. Hapo na blame. Sisi sio NBA, sio FIBA, sio FIFA. Sisi ni sisi. Na lazima tujue tuna identity yetu, tuna history yetu na tuna njia yetu ya kusonga mbele. Lakini haitatokea hadi tubadilishe mindset. Tuwe tayari kuuliza, hii tunayoifanya kweli ina make sense? Tuwe tayari kusema Hatuwezi kuendelea kuiga, tunahitaji kujenga. Na ndio maana narudia tena, fix the mindset, fix the structure, fix the system. Nitarudia over and over again, fix the system.